Jina langu ni Brian Shivonje na mko Shimba. Talanta yangu ni kupika isukuti na kuimba. Naifanyia hapa Kakamega. Isukuti tunacheza ukiwa na sherehe, ukitahiri watoto, ukiwa na wageni, unataka watu wa kukaribisha watoto. Kama mwalimu ukitoka, ukienda retirement ya ualimu, kazi unafaa utoke shuleni imeisha. Hiyo ndio kazi yetu tukikukaribisha nyumbani.
Bolera maloso khale tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mbere kotachelanga. Bolera maloso khale tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mbere kotachelanga.
Hasa hii isukuti nilianza kucheza nikiwa sijui na miaka 6. Na kuna babangu mwenye alikuwa akicheza hapa isukuti kitambo na akakufa. Hasa hiyo sijui niseme ni tamu ama, nikaenda huko Shinyalu wakanitengenezea hii isukuti. Nikafanya nayo mazoezi nikijifunza, ndio nimeanza kucheza sasa hii isukuti.
Oye o bayai mwoyo kwa o moyai oye o moyai.
Mtu akiniita masaa mawili 30K. Akiniita kama ni harusi masaa moja ama mbili 20K ifo huku. Sasa hivyo ndio tunacheza isukuti. Kuna ngoma za wasee, tunaweza anza kuimba ngoma ya wasee, utaona wasee wakikuja hapa. Tukianza kuimba ngoma ya vijana wa sasa, utaona wakiingia hapa wengi sana. Sasa ni muziki yenye wewe nimesema tukuchezee, kama ni harusi tena tutakuimbia nyimbo ya harusi.
Wowo bacheni batushi.
Mimi kwa familia yangu niko na mke na mtoto mmoja. Sasa kwa shida yenye nimeona kwa vijana wetu hapa, kuamua nioe mke, hawa vijana mtoto akiamuka asubuhi ameingia kwa pombe. Kutoka huko anaenda unasikia alikata ndizi ya wenyewe, ameiba mahindi ya wenyewe, amefanya nini. Nikaona ukiwa na mke na wewe ni mtu wa kutafuta, utakuwa ukitafutia familia yako. Utaingia kwa mambo mabaya kama ya pombe, ya wizi. Kaona hiyo ni mbaya, ndio nikaoa.
Narusi watushianoko narusi watushianoko.
Talanta inaweza kusaidia ubadilishe maisha yako. Juu ukiingia kazi hapo, pate pesa yako hapo, unaweza toka huko ununue hata kuku, unaweza nunua hata ng'ombe, ukibadilisha maisha yako hivyo. Na hii talanta ya isukuti.
Tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mbere kotachelanga. Bolera maloso khale tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi.
Mimi naweza sema kijana mwenye anapitia hii talanta yangu yenye mimi napitia, akuwe mtu wa kuvumilia sana. Juu usipo mtu wa kuvumilia, unaweza toka huku ufanye maneno mabaya. Lakini ukiwa mtu wa kuvumilia na kuomba Mungu, sioni kama unaweza fanya maneno mbaya. Toka huko kama hata wewe umeumia, unavumilia tu. Na wewe unaendelea na maisha na asiogope. Mimi naweza pea kijana mwenye anaweza kuingia kwa ndoa, ukiwa mtu mwenye biashara ama mwenye talanta ama mwenye sukuti, ukitaka kucheza hii sukuti mpaka ukuwe na mke. Ama ukiwa na biashara mpaka ukuwe na mke. Utafanyaje biashara na huna mke, hauna mtu wa kusaidia, utaifanya vipi? Unavumilia na hakuna pesa ya kusema unaweza tafuta pesa itoshe ndio uoe. Pesa kuna watu wametafuta na sitoshi, bado wanatafuta. Wewe unavumilia na hiyo kidogo yenye unapata, tafuta mke kama wewe umefika wa kuoa, unaweza kaa pamoja. Kwa kijana mwenye anaweza pata msichana ampee mimba na apotee, naonanga huyo ni mkora juu huyo ukiwa na msichana na wewe ni kijana, lazima ujue nyumbani kwao, akupeleke nyumbani kwao, uone huko, uonane na wazazi wake, ndio ujue mimi nitakaa na huyu msichana. Na ukiwa msichana na upate kijana huko town ama huko mtaani mwenye anataka Mtengeneze na yeye urafiki na hawezi kuonyesha nyumbani kwao, jua huyo ni mkora. Hawezi kaa na wewe, anakuchezea.